Wapenzi wengine wanachama. Mimi cha kusema olu ni olu. Hawa bwana wanajiita Raja Casablanca, kwa kweli kimpira wapo juu, lazima tukubali. Tusilaumu kila idara, kulaumu ni wajibu wetu, lakini ninavyoangalia sana Raja Casablanca wapo juu, alafu wanafanya sabu kwa mipango. Unajua kuna kocha anaweza kufanya sabu kwa vile tu mtu acheze, au namwanzisha huyu train vizuri kwa mazoezi acheze, lakini tumeona Raja Casablanca wanafanya sabu kutokana na malengo. Tunafanya hiki, tunafanya hiki, tunafanya hivi. Ni kweli watu wanalaumu Sawadogo, kiwango chake sio kizuri, ni kweli, lakini Sawadogo Sawa Sawadogo mpaka anatoka Simba sio alikuwa anaongozwa goli moja, kaingia Mkude, zimeingia ngapi?
Kacheza na nani?
Sawa. Kwa hiyo ni mpira jama, ndio ulivyo. Leo hii tunaweza tukamlaumu mchezaji yeyote, lakini seme tu mpira ni mpira. Vilabu vya Tanzania viwekeze mpira bwana, ni hela. Wale wazetu wako linki ya juu sana. Ni kweli mpira unaonekana, mpira sio kitendo cha kuficha. Wale jamaa wazetu wako juu, tujipange. Tujipange sana kimpira, sisi bado lazima tusajili wachezaji wanaendana na ligi hizi. Kama alivyosema huyu brother, sisi tunasajili mpira kucheza na Lipuli, kucheza na nani, lakini lenki yetu kabisa kucheza na timu kubwa tutachukua muda kwa kweli, tujipange.
Wanasema mwenzako akinyolewa anaweza kwako zitie maji.
Inawezekana kwa kweli, hiyo inawezekana kwa sababu mkiwa saluni akitoka huyu unakuja wewe.
Kesho.
Leo saluni mwenzetu kaingia na sisi kesho tunaingia. Tujipange kwa kweli, hata hawa TP Mazembe ni wazuri, sio timu ya kubeza. Lazima tukubaliane hivyo. Leo tutalaumu wachezaji, tutalaumu management, lakini yote ya yote tujitahidi kuwekeza timu jamani. Timu ni kuwekeza. TP Mazembe ni wazuri, kesho tunaweza tukapoteza game. Mimi na uhakika tunaweza tukapoteza mpira, ni kwanza mpira hauna kwao. Jana Manchester wametoa suluhu na nani na Barcelona nyumbani. Leo tumefungwa hapa nyumbani. Usio na ajabu hata Yanga kesho tunaweza tukapoteza, ni mpira.
Na Fiston Mayele leo asubuhi alikuwa anaongea na rais engineer, alitoa ahadi kwamba mashabiki wa Yanga mkijaa uwanjani mtatetema kesho.
Sawa. Hilo ni kweli, hata viongozi wa Simba leo wameshawishi watu, tumekuja, wengine tumejaza uwanja, lakini kilichotokea ndio kile. Yeye kama mchezaji lazima aseme hivyo na lazima tupe moyo sisi washabiki. Tutakuja tutaangalia mpira, kama atatutetemesha tutatetema.
Kuna haja ya kufanya sana hamasa.
Hamasa kesho ifanya Ally Kamwe inatosha.
Ahmed Ally naye kaifanya.
Kaifanya. Alichokifanya ndio hichi kilichotokea.
Kimetokea.
Na yeye Ally Kamwe alichokifanya kitatokea kesho. Ndio mpira.
Ndugu yangu shukrani.
Asante sana, asante sana.
Naweza nikakutolea no.
Leo ukisema kuokota okota nakosea, hayu hivyo mpira huko hivyo.
Mimi simu hii hapa. Simu hii hapa. Njoo.
Labda mimi nimwambie kitu kimoja ndugu yangu. Umenielewa? Huu mchezo kwanza unahitaji hasira na mchezo unahitaji pressure. Wale ndio wachezaji wao kila siku wanawapa la na wachezaji wale wale kila siku wanawapa kalaa. Usifikiri kila mechi wewe utashinda. Wewe nani dunia hii? Wewe nani? Ila mimi niwakumbushe Simba wasipende kuishi kwa kukalili. Kwa Mkapa atoki mtu, hamna kitu kama hiko dunia mzima. Hakuna timu isiyofungwa. Yanga yenyewe sisi hapa tukajivunia hii. Mara 49 hatujafungwa, lakini mara 49 mara 50 iliyofika tumetobolewa nywi. Hakuna timu isiyofungwa. Kwa hiyo mimi naambia wana Simba wasipende yani kuwatukana ghafla wachezaji wao. Wakae chini waongee wachezaji vizuri au wao. Bado michuano inaendelea. Tumefungwa mechi mbili, si ndio manake? Bado mechi ngapi? Bado mechi 4. Unavotukana tukana wachezaji kama hivyo wasema kokota okota. No, haitakiwi hivyo. Wewe ni wachezaji, wape kifua wachezaji wako kwenye mitandao tunayoongea. Ushanielewa? Kama nimewasikia shabiki wa Simba anamponda Boko. Ndio maana nikamwambia mashabiki wa Simba wapende kwanza mpira afu na wapende timu. Kwa siku kama leo huwezi kumponda Boko, huwezi kumponda Boko. No. Umenielewa? Boko wakati yuko Boko wale mawinga wao walikuwa wapandi. Umenielewa? Ndio maana paka kapata goli moja afu akawa na defense, wakarudi nyuma wao wenyewe. Wavotolewa Boko wale wakapata nafasi ya nini? Ya kupanda juu. Ushanielewa? Katika kwa leo ukimlaumu Boko unafanya makosa. Umenielewa? Boko ndio alikuwa na force wale wasipande juu. Umenielewa? Boko kwa abana na watu wawili mpaka watatu na wanamjua, hawana ugeni nao Boko. Niambie hizi timu za Afrika kuna timu ambayo simjua Boko? Ndio maana wale walikuwa wamekaa wanambana Boko. Alipotoka Boko wale wakaanza kupanda, ndio zikapata zile mbili. Sasa unakuta shabiki ambaye anapenda timu apendi mpira anamponda John Boko. No, haiko hivyo. Tupende kwanza mpira afu tupende timu. Umenielewa?
Mwananchi, umeutazama mpira vizuri, unadhani Simba walikwama wapi?
Simba chokwama kujiamini kupita kwa kiasi. Kwa Mkapa toki mtu. Ushanielewa? Ujue unavyosema wewe unapotokea kujiamini, mwenzio unacheza naye anajiuliza kwa sababu gani hao kwao watu wanakuwa watoki. Sisi hata tukavunje umwiko wa kukosa kutoka kwao.
Iko ndio kitu ambacho kichokosa nayo. Hata wewe nyumbani kama hujaamini kumpiga piga mshemeji, iko siku shemeji atakuchenjia. Ndio kilichotokea leo kwa Simba. Kwa hiyo Waarabu wakawa wajiuliza, sisi kwa ajili gani tukwenda kwa Mkapa hapa inakuwa hatutoki? Kwa sababu gani? Nao wenyewe Simba walivyokosa kupata nidhamu, wakawa wakashindwa kuwaheshimu Waarabu. Wakajua kila Mwarabu ni halali, kumbe wengine laja bwana. Umenielewa? Wao wakajua kila Mwarabu anakuja hapa ni halali, au si huyu alikuja leo Raja Casablanca. Umenielewa? Kwa hiyo ameshindwa kumheshimu Mwarabu, alijua Waarabu wote ni wale wale. Ndio kilichotokea leo. Umenielewa? Simba hana sababu kutoka na wachezaji. Hana sababu kumlaumu nani wala nani. Wachezaji ni wale wale. Leo wanatupa roho, leo wanatupa raha, kesho wanafanyaje? Wanatunani? Wanatupotezea. Umenielewa? Wakae chini, wape vifua wachezaji wao kwenye mitandao humu, wajipange, uangalie mechi ambazo zinazofuata, mechi nne. Bado hajapotea nafasi, bado ipo. Nafasi bado ipo, kikubwa kujipanga, wapunguze jaziba, mchezo unahitaji hasira, mdogo mdogo. Huu mchezo unahitaji hasira. Wewe umefunga mechi moja tu nyumbani ukamaliza maneno bro.
Hii michuano tujajipanga, unasemea hasira kawaida tunaongea.
Umeshanielewa? Ushanielewa blaza? Sawa, michuano hujajipanga. Kwani sisi muda tunavyoambia jamani Simba sajilini. Wazee wanakuvunja mkataba kwa Aziz Ki, nyinyi mnakumbe bibi Kuoki wa bibi Kiombo. Leo kuna nini? Nyinyi mko vizuri kweli?
Unachokiongea unakosea.
Na ndio maana mnaambiwa msajili.
Nyie wewe mmefika wapi?
Umeshanielewa? Ndio maana mambo nini?
Kocha kukosea kupanga, huwezi kumweka Sawadogo kamwacha Mkude Njoro.
Msajili, ushanielewa? Sawa, kocha huyo huyo.
Aziz Ki ni mchezaji sasa.
Subiri kwanza, twende mdogo mdogo kwanza. Twende mdogo mdogo. Twende mdogo mdogo, asinitoke kwenye njia. Asinitoke kwenye njia. Ushanielewa? Kocha huyo huyo juzi wametoka kushinda.
Subiria mziki wa kesho.
Umenielewa? Juzi huyo huyo wametoka kushinda. Umenielewa? Na wakafurahia. Leo unasema kocha kakosea, kakosea wapi? Si kocha si yule yule, kuna kocha mwingine. Wapunguze jaziba, wapunguze pressure, mchezo hauhitaji hivi shehe wangu.
Wewe mchezo umeutazama, watu wengi wamekuwa wanalalamika ile nafasi ya Sawadogo. Binafsi wewe unasemaje Sawadogo kwamba tumepigwa au amepigwa au tuendelee kumpa muda? Kwa jinsi ulivyotazama jinsi leo alivyocheza, wewe unasemaje kiwango cha Sawadogo?
Mchezaji mzuri kwanza apewe muda, mchezaji mzuri apewe mpira anacheza. Umeshanielewa? Saladogo leo ndio maana rudi pale pale. Uwezi ukampa mapungufu makosa yote Saladogo. Yule ni mchezaji, ile mechi ya kimataifa. Uje mechi kubwa ile, umeshanielewa? Afrika mzima kwa anaangalia ile mechi. Ile Saladogo ndo mechi yake ya kwanza anakuja Tanzania, si ndo maana yake? Na Raja sio timu ndogo, umenielewa? Na Simba timu ambayo anachezea sio timu ndogo, ni timu kubwa vile vile. Umeshanielewa? Kwa hiyo lazima wampe muda. Umeshanielewa? Sio kidogo ja kumlaumu Saladogo. Umenielewa? Mchezo hauhitaji hasira, wapunguze pressure. Saladogo ni mchezaji mzuri. Apunguze tu baadhi ya vitu alivyokuwa navyo Saladogo. Saladogo anachokosea yeye. Saladogo anakabia macho. Umeshanielewa? Yaani ajui ile mane to mane. Umenielewa? Anakabia macho. Hata ile goli la kwanza angekuwa Kanuti, ile pale singefika kule lile goli. Umeshanielewa? Saladogo anakabia macho ndio ambacho anachokosea. Lakini Saladogo ni mchezaji mzuri. Hakuna mchezaji aliyopigwa babu.
Sawa, kwenye kundi mpaka sasa tunafahamu ya kwamba Simba anashika mkia, kwa maana kwamba mchezo wa kwanza amefungwa na mchezo wa pili amefungwa, hana chochote. Vipers mwenzake na pointi moja. Wewe unaonaje nafasi yake? Simba anaweza katoboa kweli?
Simba nafasi bado anayo. Ana michezo minne mkononi.
Milazini.
Michezo minne mkononi Simba ana nafasi ya kujipanga.
Nakuja kuja fast hapo.
Amekosea wapi ajipange Simba, angalia anapokwenda ni wapi. Kulaumu kufanya nini ni kazi bure. Ushanielewa? Hata utalaumu wachezaji utafanya hivi. No.